Trial, kesi ya kule South Africa. Makaburu licha ya ukaidi wao, licha ya ujabali wao, licha ya ukandamizaji wao, hawakufikia hatua ya kuwazuia watu waliokwenda mahakamani kusikiliza kesi ya Nelson Mandela. Licha ya ukatili wote wa makaburu, licha ya ukatili wote wa mapolisi wa kikaburu, lakini hawakuzuia wa South Africa kwenda kusikiliza kesi ya Nelson Mandela. IGP Sirro kuwazuia watu kwenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti, anaiambia dunia kwamba utawala huu utakuwa ni wa kikatili kuliko ule wa South Africa wa wakati wa makaburu. Terminology aliyoitumia yeye kwamba watu wanavamia, mimi sifikiri kama Chadema imepanga kuvamia mahakamani. Hilo sifikiri. Hilo sifikiri. Lakini as long as amesema waende mahakamani wakamuulize Mheshimiwa Mbowe, basi hiyo siku ya tarehe 5 ndiyo siku ya kutekeleza hiki ambacho IGP Sirro amewaomba wanachadema, kwenda mahakamani kumuuliza Mheshimiwa mwenyekiti. Wito wangu kwa vijana wote, tunataka haki itendeke. Tunataka kuishi kwenye taifa lenye usawa, lenye kuwaona watu wenye mawazo mbadala na serikali sio magaidi. Sio magaidi. Wametusafirisha kutoka Mwanza, wametufunga vitambaa, wanatuleta mpaka huku, wanatufunga pingu mkono mmoja na mwingine. Eti wanasema kwamba tulikuwa tunakula njama za kufanya ugaidi. Lini kudai katiba mpya kukawa ugaidi? Lini kudai katiba mpya kukawa ugaidi? Mheshimiwa Freeman Mbowe wanasema alipanga hayo mambo kabla ya uchaguzi. Sasa kabla ya uchaguzi, wai muje mumkamate siku moja kabla ya kongamano la Mwanza? Watanzania sio wajinga. Watanzania sio wajinga. IGP Sirro anasema hawezi wakamsingizia Mbowe, na anasema kwamba alikuwa anakula njama ya kuua viongozi wa serikali. Lakini kwenye charge sheet yake IGP Sirro jana hajawaambia Watanzania wanataka kujua kama Mbowe alikula njama za kuua viongozi, mbona kwenye charge sheet haionekani? Hajajibu hilo swali. Nimesikiliza dakika zote 23 nisikie anasema nini. Yeye kama msimamizi wa sheria bila shuruti, kama mwanasheria kitaaluma, wewe unasema huyu anakula njama za kuua viongozi. Haya, kwenye charge sheet mbona haionekani? Hajajibu IGP Sirro. Kwa hiyo nataka nimwambie IGP Sirro, alimwambie Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwamba licha ya ukatili wa makaburu hawakuzuia ndugu zao kwenda kuona ama kusikiliza kesi ya wapendwa wao. Ukiconnect doti namna Mheshimiwa Mbowe alivyokamatwa, namna Mheshimiwa Mbowe ambavyo alivyokuwa mgonjwa pale Oysterbay, wakasema kwamba wanampeleka hospitali, kinyume nyume wakampeleka mahakamani bila mwanasheria, bila ndugu yake, bila mtu yoyote kujua. Ukiconnect na doti namna ambavyo jeshi la polisi linazuia ndugu, jamaa, marafiki, wanachama na viongozi kwenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti, unagundua jeshi la polisi limejiingiza kwenye siasa. Unagundua kabisa kwamba this is politics. Mmemkamata haya usiku, mmemsafirisha, haya mmemfikisha, ndugu anasema anajisikia vibaya na mawakili wake, mnasema tunampeleka hospitali. Kimya kimya, bila mwanasheria, bila ndugu, mnaenda kumsomea mashtaka na kumpeleka gerezani. Alafu unakuja unasema watu wasihudhurie mahakamani, wakati miaka yote tunaenda kusikiliza mashauri ya ndugu zetu, mashauri ya viongozi wenzetu. Why Mbowe uzuie watu wasiende kusikiliza? Why Mbowe? Ili urudi uambie kwamba oh, haungwi mkono hata na watu wa chama chake. Iko hivi. Mheshimiwa Mbowe amekuwa mbunge wa jimbo la Hai, amekuwa mwenyekiti wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, ni mwenyekiti wa chama chenye wafuasi zaidi ya milioni 7, ni baba wa familia mwenye watoto, wakwe, wajukuu na vitukuu. Mheshimiwa Mbowe ni mfanyabiashara, ambaye ana interest na wafanyabiashara wenzake, leo kusema kwamba hawaruhusiwi kwenda kusikiliza kesi, haiwezekani. Hilo jambo haliwezekani. Itoshe kusema kwamba natoa wito kama ambavyo kamati kuu ya chama imeagiza, kama ambavyo katibu mkuu amesema, kwa vijana wote kwenda kusikiliza kesi ya mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama hiyo siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 8. Mwisho kabisa, BAVICHA kwa kauli moja tunasema Mbowe sio gaidi. Mbowe sio gaidi. Tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama alivyoelekeza ishu ya mashehe wa Uamsho ambao DPP aliwafutia mashtaka yake, na kama alivyoelekeza kufutwa kwa kesi nyingine nyingi za ubambikizaji walizobambikia watu, vyombo vya dola vilivyobambikizia watu, basi sasa amwelekeze DPP kufuta mashtaka ya Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, arudi tuendelee na jitihada za kudai katiba mpya. Mwisho, napenda kutoa pongezi kwa vijana wote wanaharakati kwenye social media na kila mahali. Tukiwa Kirumba polisi, askari mmoja usiku akaniambia, Mheshimiwa Pambalu, tumezuia kongamano lako ambalo kongamano lenu la BAVICHA ambalo lingebeba watu kati ya 500 mpaka 1000, lakini usiku huu naona space kuna watu 6,000 wanazungumza katiba mpya. Nikamwambia hilo ni kongamano ambalo tulipaswa kufanya kwenye mikoa 6 ama 7. So kama kwa kuzuia kongamano moja kuna watu 6,000 wamejitokeza kwenye space iliyokuwa inaendeshwa na mwanaharakati Maria Sarungi, hiyo ni hatua kubwa sana. Hiyo ni hatua sana kubwa sana. Lakini pia kumeendelea kuwa na mijadala mikubwa kwenye Clubhouse na social media nyingine nyingi ambazo vijana kwa kweli kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakifanya. Mimi ninawapongeza, mimi ninawatia moyo, mimi ninasema struggle ya kudai katiba mpya ni ya kwetu sote. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.